Chama cha watayarishaji vileo humu nchini kimehitilafiana vikali na pendekezo la taasisi ya kimataifa kuhusu sheria na muungano wa wanafunzi kuhusu kukabiliana na utumiaji mihadarati la kuongeza ushuru wa vileo.
Chama hicho kiliarifu kamati ya Bunge la Taifa kuhusu fedha na mipango kwamba hatua hiyo itazidisha biashara haramu ya vileo kutoka nchi nyingine na kusambaratisha utayarishaji vileo humo nchini.
Iwapo ushuru wa vileo na tumbako unafaa kuongezwa au la, lilishamiri kwenye kikao cha kushirikisha umma kilichoandaliwa na kamati ya Bunge la Kitaifa kuhusu fedha na mipango. Chama cha watayarishaji vileo nchini kilionya kwamba ongezeko kubwa la ushuru wa vileo litawafanya wateja kutumia pombe haramu, kikisema kwamba kwa sasa asilimia 59 ya watu hunywa pombe haramu.
59% of this market is illicit. We actually need as a country to invest resources in recruiting from illicit, while we acknowledge that the government has given enforcement support towards it. But the principle underlining why illicit is growing in alcohol space is the reality that legitimate alcohol is not affordable.
Walisema kuwa ushuru huo unaopendekezwa unafaa kuambatana na kiwango cha kileo.
If there is really need to increase excise rates, let's consider staggering it, and at the highest rate, if there is really need to increase, we propose a 10.68 per centiliter.
Hata hivyo, wanafunzi wa vyuo vikuu na vyuo nchini vya muungano wa wanafunzi kuhusu kukabiliana na vileo na taasisi ya kimataifa kuhusu masuala ya sheria zilipendekeza ushuru mkubwa kwa vileo na bidhaa za tumbako kwa lengo la kupunguza utumiaji wake ili kuimarisha maisha yenye afya.
Level of alcohol use on any month is 11.8%. And that is very, very critical. And that is trajectory that is likely to go higher if the prices are reduced.
The only measure for in tobacco control, there are other measures like a ban in public smoking and all the others, but tax is the most effective because then we know that especially young people and poor households are responsive to price increases.
Mwenyekiti wa kamati hiyo alisema kuwa bunge litatafakari mchango wa wadau kabla ya kuwasilisha ripoti yake bungeni.
Like, for example, the reasoning by National Treasury and the Ministry of Industrialization on taxing alcoholic beverages by centiliter of alcohol is so that to discourage consumption of alcoholic drinks that are of high alcohol content.
Wananchi wamesalia na siku 10 kuwasilisha maoni yao ili yatathminiwe. Giverson Maina, Darubini.